Karibu sana katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba. Na kukumbusha tu kwamba simulizi utaendelea kuipata bure kabisa ndani ya SMX app. Tofauti yake ni kwamba tu ukihitaji kuipata yote kwa pamoja ndani ya SMX app utahitaji kulipia kiasi ambacho kitakuwa kimewekwa kwa muda huo. Lakini kila siku simulizi itaendelea kufunguliwa sehemu moja baada ya nyingine na kuwa free, ambapo wewe utaweza kuifuatilia yote kabisa mpaka mwisho free kabisa kama utaweza kusubiri. Lakini kama utahitaji kuipata yote kwa pamoja, basi utalipia kiasi kitakachokuwa kimewekwa ndani ya SMX app kama inavyokuwa imeelekezwa ndani ya application hiyo bomba kabisa. Lakini kwa wale ambao wameanza msimu wa kwanza toka mwanzo ndani ya SMX app, bila shaka wameshaipata bure kabisa mpaka sehemu ya mwisho kabisa ya msimu wa kwanza. Na kutokea hapo itakapokuwa free yote msimu wa kwanza na msimu wa pili nao utaendelea kuwa free mpaka kufika mwisho kabisa. Tunaweka zote ili kwa yule ambaye hatapenda kusubiri basi alipie kiasi husika na kuweza kuipata simulizi yote ndani ya SMX app kwa muda mfupi sana, kwa mara moja kabisa. Nikukumbushe machache kuhusiana na msimu wa kwanza tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 15, ni pale ambapo message ilikuwa imeingia ndani ya simu ya mzee Mashaka, na ndipo Mama Sofia akavizia baadaye na kuikamata simu ile. Aliona namba moja ambayo ilikuwa imeseviwa jina tofauti kabisa na la Susan, lakini akakumbuka kuwa hata yeye jina la Edgar alikuwa amesevu kama Saloon. Hivyo akaamua kuingiza ile namba kwenye simu yake ili kuweza kujua ni nani aliyetuma ile message, na ndipo alipokuja kugundua kwamba mwizi wa mali zake alikuwa ni Susan. Je, mama huyo alifanya kitu gani baada ya kuligundua hilo? Ungana nami katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili, nitakujuza mengi kabisa. Nikumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi ni Bwana Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix kupitia nambari za simu 0677062012. Unaweza kutucheki WhatsApp, lakini unaweza kumcheki Edgar Mbogo kupitia nambari 0717 924 403. Ungana nami katika sehemu ya kwanza nikujuze yaliyoendelea. Ha? Huyu mtoto? Hata siamini. Ngoja, alisema Mama Sofia kwa sauti ya chini sana akimtazama mume wake kwa hasira. Mama Sophie akarudisha simu ya mume wake pale alipokuwa ameikuta, kisha akatuma SMS kwa mwanae Sophie. Kesho nakuja mapema sana. Nina kitu nataka tuongee. Kisha akaituma na kurudi kitandani mpaka anapitiwa na usingizi. Ile SMS haikupata majibu. Susan alimtazama Edgar kisha akavuta pumzi ndefu na kuishusha kama alivyoivuta. Kisha akajikohoza kidogo. Edi, mume wangu, kwanza samahani, nilipaswa nikuambie mapema sana, lakini tusingeishi vizuri endapo kama jambo hili ningekuwa nimekuambia mapema. Hapo Susan akatulia kidogo kusikilizia jibu la Edgar ambaye aliitikia kwa kichwa kwamba yuko sambamba na msikiliza. Kikweli mpaka tunaanza kuwa wapenzi, mimi nilikuwa nipo na mtu. Tena huyo mtu mwenyewe ndo wa kwanza kufanya naye mapenzi, alafu wewe ndo ukawa wa pili. Hapo Susan akaweka tena kituo kumwangalia Edgar jinsi anavyomsikiliza, akamwona tena yupo makini na sasa alikuwa anamtazama usoni. Kiukweli nilinyonya mapenzi na mtu huyo kwa ushawishi tu wa fedha na ulaghai alionifanyia. Amekuwa msaada mkubwa sana kwangu na kwa maisha yangu. Na licha ya kuwa nafanya kazi, lakini amenisaidia sana. Mtu mwenyewe ni mzee Mashaka na ndiye babake na Sofia. Hapo Susan alimshuhudia Edgar akishtuka na kujiweka sawa zaidi ili kusikiliza vizuri. Susan alisimulia kuanzia mwanzo kipindi huko chuo cha CBE alipoanza mahusiano na mzee Mashaka hadi alipomnunulia nyumba ile na kumtafutia kazi benki ya wananchi. Pia alimueleza hadi walipoanza mapenzi na yeye, kiwa na kumfumania siku ile pale Full Dose na kuchukua uamuzi wa kwenda kupima HIV yani ukimwi na kujikuta yupo salama. Lakini jambo moja mume wangu, toka nimeanza kuwa na wewe sijawahi kufanya mapenzi na yule mzee, na ndiye mtu wa pekee niliyekuwa naye toka nianze kumjua mwanaume, na wa pili ni wewe. Aliongea Susan kwa sauti ya utulivu akijua kuwa ameshamtibua mpenzi wake ambaye muda wote alikuwa akimsikiliza kwa umakini sana mkasa wa kimapenzi. Naomba unisamehe sana mume wangu, na ninakuahidi kwamba nitafanya kila mbinu niachane na mzee Mashaka na hatawahi kunigusa tena, alisema Susan akianza kuvuta vijimakamasi vyepesi vya machozi, akiamini kwa usikilizaji ule ameshamkosa mpenzi wake. Lakini akashangaa mkono wa Edgar ukimsogelea usoni na kuanza kumfuta vijimachozi vilivyoanza kutilika, na yeye akajigeuza na kumkumbatia mpenzi wake, na Edgar akamkumbatia Susan.
Usijali mama, ni vyema kusameana, maana ukisamee unajiwekea nafasi ya kusamehewa. Aliongea Edgar kwa sauti nzito na tulivu kweli kweli. Nashukuru sana mume wangu, na nakuishia kwamba hatoweza kunigusa tena, na kwa kosa hili la leo ndio naachana naye kabisa moja kwa moja, alisema Susan na kuachia tabasamu na kujifutia machozi kwenye kifua cha Edgar, moyo wake ukiwa umefarijika na kujiona ameutua mzigo mkubwa sana. Hujanipa leo usiku, aliongea Susan na kupeleka mkono wake kwenye dudu ya Edgar na kuigusa kiulaini kabisa, maana walikuwa uchi wa mnyama. Ni wewe tu mama, kazi kwako. Nilizani bado najisikia vibaya, aliongea Edgar huku akikamata nyonyo la mama mwenye nyumba na kuibinya chuchu. Ah, wapi, yani sijui kwa nini hata nilitapika ghafla tu vile, maana sina hata dalili ya malaria, alisema Susan akiachia dudu na kuivuta shuka pembeni yao na kubaki watupu bila kinga yoyote. Dada yake na Edgar ni mke wa Bwana Kazole, baada ya kutolewa hospitali usiku ule alirudishwa nyumbani kwa wazazi wake Anlu Seko. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, Selina akaona haitakuwa vyema kumsumbua rafiki yake kumjulisha tukio lile la kupigwa kwa wifi yake huyu na mume wake. Akapanga kumjulisha kesho baada ya kuja kuangalia maendeleo ya mgonjwa. Mke wa Bwana Kazole usiku wa leo alikuwa amelala kwenye chumba ambacho alishawahi kukitumia toka utoto wake mpaka anaolewa na Bwana Kazole na kuenda kuishi naye kwake kwenye nyumba aliyopanga Mfaranyaki. Lakini leo hii chumba hiki kilikuwa ni tofauti sana na zamani. Kilikuwa chumba kizuri sana, mfano wa chumba cha hoteli yenye hadhi ya VIP. Kiukweli mpaka sasa hakuwa anafahamu ile jeuri ya fedha wazazi wake aliokuwa na wanyanyasa wameitoa wapi. Aliwaza sana, hata muda aliyopitiwa na usingizi hakujua. Alishitushwa na sauti ya dada wa kazi. Shikamoo dada. Hapo akafumbua macho na kumtazama. Marhaba. He, kwani saa ngapi saa hizi? Maana naona kama jua limeanza kukomaa, aliuliza mke wa Bwana Kazole akijiinua kitandani na kuchungulia dirishani. Saa 3 sasa. Nimeambiwa kwamba nikuamshe ujiandae ukanywe chai. Hapo dada yake na Edgar aliona ameshaandaliwa kila kitu, kuanzia kanda mbili, taulo, mswaki na dawa yake, pia mafuta na kitenge. Vyote hivyo vikiwa ni vipya kabisa. Kweli wanazo, aliwaza huku anajifunga taulo na kitenge, akavaa ndara na kuelekea bafuni. Na nusu saa baadaye alikuwa mezani pamoja na wazee wake akipata chai. Tena sio ile ya kubabaisha aliyoizoea zamani, ilikuwa ni chai ya nguvu yenye vikorombwezo mbalimbali vya kutafunia. Na mke wa Bwana Kazole alipiga hesabu ya haraka haraka akapata jibu kuwa gharama ya chai ile ujumla wake ni nusu ya deni la marejesho ya vikoba anavyodaiwa wiki hii, na Jumatatu kesho kutwa anatakiwa aipeleke. Zaidi ya hapo, wana vikoba wenzake wangeenda kukomba baadhi ya vitu na kuvipiga mnada pasipo kujali deni lilikuwa dogo kiasi gani. Aliwaza hayo dada mkubwa wa Edgar baada ya kuwasalimia wazazi wake na kuwajulia hali, na muda mfupi baadaye Selina akaingia pale nyumbani akiwa na mazagazaga machache ya mgonjwa, akiwakuta bado wanakunywa chai. Muda mfupi baadaye akaingia Selina nyumbani pale akiwa na mazaga machache ya mgonjwa, akiwakuta bado wanakunywa chai. Mimi ni mkulima jamani, alisema Selina akiwa anakaa upande wa makochi makubwa ya kisasa huku mzigo ukipokelewa na binti wa kazi. Karibu mezani, mbona kaa huko? Aliongea mama Edgar kwa dada yake akijiuliza juu ya Selina ni nani kwao, maana tokea jana alimuona pasipo kupata maelezo kamili. Hamjaweka miogo, siwezi kunywa chai. Wote wakacheka. Wenzako miogo tumeichoka, wewe unalilia, aliongea mzee yule, na wote wakacheka tena. Hapo ukafuatia utambulisho kwa Selina na dada yake Edgar, akianza kutambulishwa mke wa Bwana Kazole kwa Selina, kisha akatambulishwa Selina kwa mke wa Bwana Kazole na mtambulishaji akiwa ni mama Edgar. Huyu anaitwa Selina, ni wifi yako. Hapo mke wa Bwana Kazole akashtuka kidogo. Wifi kwa nani? Aliuliza hivyo maana yeye ana kaka mmoja tu na kaka mwenyewe ni Edgar. Tulia basi utambulishwe, wifi kwa nani? Kwani wewe una kaka? Aliongea mzee ule na wote wakacheka, kisha mama Edgar akaendelea. Ni rafiki wa wifi yako wa Dar es Salaam, anafanya kazi benki wananchi pale mjini. Wifi wa da yupi? Alidakia tena mke wa Bwana Kazole. He, vipi? Hujaacha tabia kudandia kwa mbele? Aya, jitambulishe mwenyewe basi, aliongea mama Edgar akisusa kuendelea na utambulisho, na hapo Selina akacheka kidogo kisha akaendeleza utambulisho. Mimi ni rafiki wa mchumba mdogo wako Edgar, anaitwa Susan. Nilisoma naye chuo na bahati nzuri yeye akapangiwa hapo hapo da. Utambulisho huo nusu umdondoshe mke wa Bwana Kazole, maana moja kwa moja alifahamu chanzo cha fedha hiyo inayowapa jeuri wazazi wake.
Pia akakumbuka uongo wa mume wake kuwa alimtumia Edgar pesa za matumizi, maana ni kipindi kile kile ambacho baba yake aliibiwa simu ya gharama na fedha taslim, na ndio siku ambazo hakuwahi kupokea simu ya mdogo wake. Hata akipokea ilikuwa ni matusi kabla hata hajasikiliza chochote. Hapo mke wa Bwana Kazole akajiona mjinga kweli kweli. Ilikuwa ni saa 3:15 ndo muda ambao Mama Sofia alikuwa akisimamisha gari nyumbani kwa mwanae Sofia. Alishuka kwenye gari akiwa na shauku kubwa sana juu ya jambo alilolibaini jana kwenye simu ya mume wake. Yaani mtu namchukulia kama mwanao anatembea na mume wako? Alijiwazia Mama Sofia akipiga hatua kufuata mlango wa nyumbani kwa mwanae. Karibu mama, alipokelewa na binti wa kazi. Asante mwanangu, ujambo? Alisalimia huku akivua viatu vyake vya mikanda, yani sendo. Sijambo mama, za nyumbani? Huko salama tu. Vipi huyu yupo? Maana hata simu yake haipatikani, aliuliza Mama Sofia akiingia ndani. Bado yuko chumbani kwake, hajatoka toka asubuhi, alijibu binti wa kazi, na Mama Sofia akapitiliza sebuleni na kuelekea chumbani kwa mwanae. Akasukuma mlango wa chumba cha mwanae na kuingia ndani. Alimkuta Sofia akiwa bado amelala. Mezani kuna chupa ya bia ipo nusu na chini kuna chupa nyingi za bia zilizotumika. Mama Sofia alijikuta akitikisa kichwa kwa masikitiko huku anaendelea kutazama mandhari ya chumba cha mwanae ambacho huingia mara chache sana. Na katika kuangalia macho yake alitoa kwenye meza ya vipodozi ambapo aliona kipande cha limao na vipande viwili vya udongo ule unaouzwa, mmoja ukiwa umemegwa na kubaki kipande kidogo, na pia cheti cha dokta. Huyu vipi tena? Aliongea Mama Sofia akinyosha mkono na kuchukua kile kipande cha karatasi la hospitali na alikisoma kidogo na kuambulia maneno machache. Pregnancy positive. Ina maana hapo Mama Sofia akatazama tarehe iliyoandikwa kwenye kadi akajikuta anatabasamu. We mtoto, hebu amka, aliongea Mama Sofia huku anamtikisa binti yake kitandani. Sofia naye akaamka, akamkuta mama yake mwenye uso wa furaha huku akiwa amekamata kile karatasi. Asante Mungu kwa kunijalia mjukuu. Karibu, naitwa bibi. Hongera sana mwanangu, alisema Mama Sofia huku akinyoosha mikono juu, na Sofia alielewa mama yake alikuwa anamaanisha nini. Na baada ya dakika 15 Sofia kuoga na kupiga mswaki, walikaa mezani na kuanza kupata supu. Na ndio muda ambao Mama Sofia alitumia kumsimulia mwanae kuhusu mchezo wa baba yake na rafiki yake Susan, ambapo Sofia akamwambia hata yeye amegundua jambo hilo jana na kupanga kwenda kuongea naye ili aache mchezo huo mara moja. Sofia na mama yake wakakubaliana hivyo. Niambie mwanangu, huo mzigo wa nani? Aliuliza Mama Sofia huku tabasamu likichanua usoni mwake. Mama naye, yani nikikwambia huwezi kuamini, alisema Sofia huku akijichekesha. Niambie ni mjue huyo mkwe au ni yule kipindi kile uliniambia kwamba ni mfanyakazi mwenzio? Aliuliza Mama Sofia akimkumbuka bwana mmoja ambaye Sofia aliwahi kumtambulisha. Hapana mama, ni mwanaume wa Suzi. Baada ya kusema hivyo, Sofia alishuhudia uso wa mama yake ukibadilika rangi kutoka kwenye weupe wa kawaida na kuwa weupe wa kung'aa. Yupi huyo? Aliuliza kwa hamaki Mama Sofia. Si yule kijana aliyemtambulisha siku ile alisema kwamba ni rafiki yake, amepanga nyumbani kwake, alisema Sofia. Na hapo mama yake akaganda kidogo kama anayeshangaa meli ikipita nchi kavu, huku akinong'ona, Edgar. Ndiyo mama, kwani kuna ubaya? Aliuliza Sofia pasipo kujua anachokiwaza mama yake. Kumbe Mama Sofia baada ya kujua aliyempatia mwanae mimba, alipata kumbukumbu ya kuwa na yeye ana mwezi mmoja hajapata siku zake. Hapo Sofia akamshuhudia mama yake akiyumba kama mtu mwenye usingizi au aliyelewa pombe kali, na kisha akaanza kwenda chini akiwa hana fahamu. Kwa kuwa alikuwa naye karibu, Sofia alimdaka na kumkokota pembeni, kisha akamlaza chini, akamuita dada wa kazi amsaidie. Mzee Mashaka alikuwa Kimara akikamilisha mambo ya kibiashara na wafanyabiashara ambao walitokea Mwanza, na baada ya kupewa fedha yake na kuwataarifu vijana wake waliopo mjini wapakize mzigo kwenye gari, na ndipo alipompigia simu Susan akimtaka wakutane kama walivyopanga. Wakakubaliana saa 5 asubuhi, na hapo Mzee Mashaka akaamua kusogea mitaa ya Luguruni, maana hakuweza kwenda Furudozi kutokana na ishu ya jana usiku, ambapo mpaka sasa hakujua ni nani aliyemtwanga chupa yule mwanamke wake. Lakini wakati anajiandaa kuondoka akapigiwa simu na Sofia kwa simu ya mama yake na kupewa taarifa kuwa mke wake kazimia na kwamba wapo hospitali ya Dr. Stera pale Mbezi kwa Yusufu. Hapo Mashaka akagaili kwenda Luguruni, akaelekea hospitali ambako alimkuta mke wake ndo kwanza anapata fahamu na madokta wakiendelea kuchukua vipimo mbalimbali. Huku Kibamba mambo yalikuwa bambam. Edgar na Susan walikuwa wamekaa sebuleni wakipiga chai. Nguo walizovaa sasa ilikuwa ni bara tupu, Wakati Edgar akiwa amevaa kibukta kidogo sana, Susan alikuwa amevaa chupi na sindilia tu. Edgar, utanisindikiza nikamwone mzee Mashaka? Aliuliza Susan wakati anaendelea kunywa chai. Tena hapo umeongea la maana. Ujue ningejisikia wivu sana kama ungeenda mwenyewe, alijibu huku wote wakicheka. Edgar bwana, hakuna lolote mume wangu. Nitafanya nini wakati kiu yote unanimaliza? Alisema Susan akichukua kipande cha chapati na kumrisha Edgar. Halafu mume wangu hata kunikumbusha malimao wakati wa kurudi, aliongea Susan. Wakati huo simu yake ikaita na alipotazama alikuwa ni Selina, akaipokea. Niambie wangu wa Songea. Niambie wangu za Songea, alisalimia Susan na baada ya hapo ikafuatia. Ndiyo. We jamani, sasa imekuwaje? Okay, poa, nitamjulisha. Haya, usalimie, aliongea Susan huku uso wake ukibadilika kila sekunde kiasi Edgar akahisi kwamba kuna taarifa mbaya huko Songea. Vipi, kuna jambo limetokea Songea? Aliuliza Edgar baada ya Susan kukata simu. Dadako mkubwa amepigwa na mume wake. Hapo Susan akamueleza kama alivyoelezwa. Akome, yani anamwendekeza huyo mwanamke mpaka anamdharau baba, alisema Edgar akiinuka na kuanza kukusanya sahani pale mezani. Acha mume wangu, nitatoa, alisema Susan akimnyang'anya vyombo Edgar. Hapana, pumzika mama, maana bado hujakaa sawa, alisema Edgar akielekea jikoni na vyombo mkononi, huku Susan akimfuata kwa nyuma. Sijakaa sawa kivipi? Aliuliza Susan huku akimkumbatia Edgar kwa nyuma huku akiendelea kutembea kuelekea jikoni. Umesahau jana usiku pale baa? Alimkumbusha Edgar. Ndio maana leo hujanipa, kwa sababu jana nilitapika, aliuliza Susan wakati Edgar akiweka vyombo kwenye sinki na kuanza kuviosha. Ah, kuna kitu liaidiana, aliuliza Edgar akigeuka kwa mshangao na kumtazama Susan, ambapo alikutana kikofi cha shavu. Mimi sitaki bwana. Si hii hapa, aliongea Susan akipeleka mkono kwenye dudu ya Edgar na kuibinya kidogo, huku akijiegemeza zaidi mgongoni mwa Edgar, na hapo kazi ya vyombo ikabadilika na kugeuka kuwa ishu nyingine kabisa kule kule jikoni. Baada ya kujilizisha na hali ya mke wake huku akipewa sababu za kuanguka mke wake ni mshtuko wa kawaida tu, wakati wa Sofia akificha sababu za mamake kupata mshtuko, na kiukweli na yeye alikuwa anahisi tu kuwa ni kitendo cha kutembea na mwanaume wa rafiki yake. Mzee Mashaka alimwagiza mwanae Sofia kumpeleka mama yake nyumbani atakaporuhusiwa kutoka, kisha yeye akaondoka zake kuelekea Ruguruni akipanga kuwahi kunywa bia kadhaa atakapopata kukutana na Susan aweze kuongea vizuri, ikiwa na kurainisha kwa kumwongezea donge nono. Siku zote bwana huyu aliamini kuwa hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Bwana Kazole leo alichelewa kuamka kutokana na uchovu wa pombe za jana. Anakumbuka jana alikuja na hakumkuta mke wake, na sasa ndio akapata kumbukumbu ya alichokifanya jana kule baa. Akavuta kumbukumbu ya pesa aliyoitumia jana, akasimama na kwenda kuisachi suruali yake. Haikuwa na kitu, akajikuta amechoka mpaka miguu, akajikalisha kitandani. Pwa! Nimeumbuka, alijisemea Bwana Kazole huku akijikuna kichwa, na hapo ikamjia tena kumbukumbu ya kule baa jinsi alivyomchapa vibao mke wake na hawala yake alivyomtwanga mke wake na chupa kichwani. Akakumbuka aliona kama mke wake alikuwa anavuja damu kichwani. Sijui hali yake ipoje, alijiuliza Bwana Kazole. Akapata wazo la kumpigia simu mke wake. Akaikamata simu yake na kutafuta namba ya mke wake, lakini kabla hata hajapiga akajiuliza kuwa atamwambia nini amwelewe, maana bado ni mapema sana. Akajiinua kitandani na kuelekea bafuni, wazo likiwa ni moja tu, kwenda dukani kwa Bwana Kalolo kukopa japo fedha kumsaidia kwa siku mbili tatu. Sofia alimpeleka mama yake nyumbani ni baada ya kuwa ameshapata majibu ya vipimo vya mgonjwa ambavyo vilionyesha mgonjwa ameshakaa sawa. Njiani mama Sofia alikuwa kimya kabisa, akionekana mwenye mawazo mengi sana, japo Sofia alijaribu kuwekwa sawa na mama yake. Lakini mama, kuna ubaya gani? Kwanza mwenyewe sasa ni mwizi wa ume za watu, na mimi nimepanga kumchukua Edgar moja kwa moja. Lakini mama ndo kwanza alitazama nje ya gari kwa kutumia kioo cha mlango wa gari. Angelijua huyo mshenzi hata singeongea upuuzi wake, alijisema Sofia, na safari iliishia nyumbani kwa wazazi wake na Sofia Mbezi kwa Msakuzi. Mama akashuka kwenye gari na kuingia ndani akimtaka Sofia aondoke mara moja pale nyumbani, kwamba watatafuta siku ya kuongea juu ya jambo lile, pamoja na kumsisitiza kumletea gari lake ambalo aliliacha nyumbani kwa Sofia. Sofia aliondoka nyumbani kwao huku njiani ana maswali mengi yakimvuruga kichwani mwake, maana mama yake hakuonekana kushitushwa na kitendo cha yeye kupewa mimba na Edgar. Ngoja tu atatulia mwenyewe, Maana nikimmiliki na kumtambulisha kuwa ndo mchumba wangu hatakuwa na la kusema, alisema Sofia akiendesha gari kurudi Mbezi, huku nyuma mama yake baada ya kuingia ndani akamtuma binti wake wa kazi akamnunulia kipimo cha mimba, maana ni kweli alikumbuka ni mwezi sasa hajaona siku zake. Saa 5:30 Edgar na Susan waliingia Luguruni Park na kumkutana na mzee Mashaka ambaye alikuwa ameshazitwanga bia kadhaa kiasi cha kuanza kuchangamka. Ni baada ya Susan na Edgar kupeana utamu kule nyumbani, wakianzia jikoni na kufuatia sebuleni kisha wakamalizia chumbani, na hapo wakaingia bafuni na kuoga na kujiandaa kuja Luguruni Park. Susan na Edgar walisalimiana na mzee Mashaka, kisha Edgar akaenda kukaa kwenye meza nyingine akiwapisha Susan na mzee waongea kwao. Kwanza samahani sana kwa yote jana mpenzi wangu, alianza mzee Mashaka. Sijui ni shetani gani alinipitia, aliendelea mzee Mashaka, na Susan hakutaka maongezi ya marefu sana akadakia. Usijali baba, nishakusamehe toka jana usiku. Najua kwamba ulibanwa maana tuna muda mrefu sana hatujafanya. Ila usirudie tena. Hapo mzee Mashaka akaachia zinga la tabasamu. Nakupenda sana Suzi. Una ufahamu wa hali ya juu sana. Yaani sijui hata kalitokea wapi katika mwanamke. Aliongea mzee Mashaka pasipo kujua kuwa Susan alishawahi kumuona kwa mara ya kwanza pale pale akiwa na yule mwanamke, tena mchana kweupe. Usijali baba, siwezi kukuacha. Tumetoka mbali sana. Hapo mzee Mashaka akainua begi lake na kufungua zipu, kisha akatoa bahasha kubwa ya kaki akamkabidhi Susan. Hii itakufuta hasira za jana mama, maana ilikuwa ni barasio kidogo. Hivi ulikuja na nini mwingine? Maana yule mwanamke alipigwa na chupa aka. Aliongea mzee Mashaka na Susan akadakia huku anaweka ile bahasha kubwa iliyokuwa imetuna kwenye mkoba wake. Tena nimekumbuka, Sofia jana alikuwa ananifuatilia kwa nyuma. Yaani sikujua hata kama alikuwa anafanya hivyo. Kusikia hivyo mzee Mashaka akashtuka. We, unasema kweli? Aliuliza kwa mshangao, na hapo Susan akapata wazo la kwanza la kumpa ujasiri mzee Mashaka. He, unamwogopa mwanao? Si ukamwonye kwamba simwambie mtu? Aliongea Susan akitupia macho alipokuwa amekaa Edgar, japo alikuwa mbali alimuona akichezea simu. Hapana, simwogopi, ila kuna mambo yametokea, nahisi Susan unahusika. Hapo mzee Mashaka akasimulia kilichotokea jana baada ya kuondoka. Ni tukio la kupigwa kwa binti wa jana na pia kupoteza fahamu kwa mke wake. Lakini mbona nilimwona yupo sawa tu? Aliuliza swali lililokosa jibu. Sidhani kama amemwambia. Ngoja nitapata jibu, alijipa uhakika mzee Mashaka. Mimi naona leo ukatulie nyumbani, alafu tupunguze mawasiliano tuongeze usiri, alishauri Susan, na mzee Mashaka akaunga mkono. Ni kweli ninachokisema, aliongea mzee Mashaka akitoa simu yake mfukoni na kuitazama. Ni baada ya kugundua kwamba ilikuwa inaita. Huyo anapiga simu, hebu kwanza nimsikilize, alisema mzee huyu akipokea simu iliyokuwa imepigwa na mke wake. Mama Sofia alikuwa amekaa chumbani kwake na kopo la mkojo pembeni na kipimo kidogo cha mimba mkononi, simu ikiwa mkononi pia. Upo wapi mume wangu? Aliuliza baada ya mzee Mashaka kupokea simu. Nipo Kimara, namalizia kikao. Vipi, nije nikuchukua hospitali? Aliongea mzee Mashaka akijifanya kuongea kwa utulivu sana kama kweli yupo kwenye kikao muhimu cha biashara. Nipo nyumbani mume wangu, nimetoka hospitali. Madokta wamesema kwamba sina tatizo lolote, aliongea Mama Sofia akiigiza sauti ya kudeka fulani hivi ambayo mzee Mashaka alisikia muda mrefu sana uliopita toka kwa mke wake. Okay safi, nikitoka kuna kuja huko, nikubebee nini? Aliuliza mzee Mashaka kwa sauti nzito iliyojaa mapenzi kwa mke wake. Ngoja nitakutumia kwenye SMS, ila usichelewe kurudi mume wangu. Ni kuambia walichosema madaktari, alisisitiza Mama Sofia. Okay usijali. Okay usijali, nitumie hiyo SMS haraka maana nakaribia kumaliza kikao. Mzee Mashaka naye alisisitiza, na hapo Mama Sofia akaandika SMS kwenda kwa mume wake akitaja kitu anachotaka aletewe, kisha akaituma kwenda kwa mume wake. Akatabasamu na kutazama kile kidude cha kupimia mimba. Lazima nikubambikize kwa baba wa kambo, aliongea Mama Sofia akiweka kile kidude kwenye kile kikopo cha mkojo, kisha akalibeba kopo na kuingia nalo chooni na kumwaga ule mkojo kwenye sinki, kisha akafresh. Mzee Mashaka alipomaliza kuongea na mke wake akamtazama Suzani. Hajui lolote huyu, japo siku hizi mbili tatu alionyesha kuchukia sana, ila leo naona yupo kawaida tu, aliongea mzee Mashaka akitazama simu yake ambayo iliingia SMS kutoka mke wake, na alipoisoma alicheka sana akamuonyesha Susan, naye alipoisoma akajiunga na mzee Mashaka kuangua kicheko, na SMS iliandikwa hivi: kila kitu kipo ndani, ila umeondoka na nani yangu, naomba unilete.
Walicheka kwa sekunde kadhaa kisha mzee Mashaka akaongea. Si nilikwambia hajui lolote huyu. Ehe, niambie Suzi. Hivi mdogo wako na yeye si amemaliza chuo? Aliongea mzee Mashaka na pia akimsifia kwa kitendo cha kumsaidia siku ile, akidai anataka mpatie kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya mahitaji yake muhimu kwa kipindi hiki ambacho atakuwa anatafuta kazi. Pasipo kujua kinachoongelewa, Edgar naye alikuwa amekaa pembeni mbali kidogo na wakina Susan akichezea simu yake. Mara ikaingia SMS kwenye simu yake, ilikuwa inatoka kwa Sofia. Leo siku ya ngapi? Edgar akajibu, Jumapili. Kisha akaituma na kuifuta ile ya Sofia na ya kwake na kuendelea kuchezea simu yake. Mara ikaingia nyingine. Sio juma ngapi bwana? Siku ya ngapi hujanifanya? Hapo Edgar alitabasamu kidogo. Siku ya 4. Vipi, una mihamu? Akaituma na kuzifuta kama mwanzo. Sasa wakawa na chat tena na mihamu mpaka kialagi kimesimama. Edgar alicheka. Mwenzio mwepesi, Suzy ametoka kuzikamua sasa hivi. Sofia akajibu, we usinitanie, niwekeza kwangu. Na bila vitatu sijakuachia leo. Hapo Edgar akachekecha akili. Leo hatuwezi kuonana, tumetoka kidogo. Aliamua kudanganya, mara ikaingia SMS nyingine. Okay, nimekumbuka. Susan aliniambia kwamba nitabaga moyo. Okay, kesho uje kunifanya bwana. Mwenzio nina tani hapa. Kabla hajajibu, Edgar akashitushwa na mhudumu wa ile baa. Samahani kaka, unaitwa pale? Aliongea yule mhudumu akimuonyesha kuwa anaitwa na wakina Susan. Moyo ulimlipuka maana alijiona mwizi. Hapo akaandika SMS ya haraka na kuituma kwa Sofia. Okay, nitakutafuta kesho. Kisha akafuta zile SMS zote na kuelekea kwenye meza ya kina Susan huku moyo ukimdunda. Alitambua kabisa kuwa maendeleo ya mama mwenye nyumba wake ni kutokana na juhudi za huyu mzee, na pia alipoambiwa ukweli huo na Susan jana usiku, alitambua kuwa ameshagonga mke na binti wa huyu mzee, yani Sofia na mama yake. Wakati huo Susan alikuwa anamtazama Edgar kwa umakini sana, akimsoma jinsi anavyojisikia. Akagundua hali fulani ya wasiwasi usoni mwa Edgar. Roho ikamuuma Susan, lakini wote wakajitahidi wasionyeshe hali zao mbele ya mzee Mashaka. Kijana, kwanza hongera sana kumaliza chuo, alisema mzee Mashaka baada ya Edgar kukaa kwenye kiti. Asante sana, aliitikia Edgar huku akianza kupunguza wasiwasi. Hapo mzee Mashaka akatoa mabulungutu matano ya noti za 10,000 10,000 na kumkabidhi Edgar. Hizi zitakusaidia kipindi unapotafuta ajira, na mimi mwenyewe nitakusaidia kutafuta kazi ya maana, alisema mzee huyu, na Edgar akapokea zile fedha na kuzishika mkononi akiwa hana pa kuziweka. Susan akachukua bahasha aliyopewa na mzee Mashaka na kumimina mabulungutu ya fedha ambazo alikuwa bado hajazihesabu kwenye mkoba wake, na kisha akampatia Edgar ile bahasha. Asante sana mzee, alishukuru Edgar huku akiweka zile fedha kwenye bahasha. Okay Suzy, nadhani wacha niwahi nyumbani nikakae na mgonjwa eh? Aliongea mzee Mashaka na wote wakainuka. Sawa, ila usisahau kupeleka mzigo alioagiza mama. Hapo mzee Mashaka na Susan wakacheka, maana walifahamu alichokiagiza mama Sofia, na wote waliingia kwenye magari yao. Wa kwanza kuondoka mara pale alikuwa ni mzee Mashaka, akiwacha Susan na Edgar wakiwa ndani ya gari lao wakimtazama mzee Mashaka akikamata barabara ya kwenda mjini na kutokomea. Hapo Susan akapandisha vioo mpaka juu, akawasha AC, kisha akamshika Edgar kichwani na kumsogeza kwake na kukutanisha midomo yao, wakaanza kubadilishana mate yao kwa kunyonya na ulimi. Walifanya hivyo kwa dakika kadhaa kisha wakaachiana. Edgar, nakupenda sana, alisema Susan huku akipitisha kidole gumba chake kwenye midomo ya Edgar, akifuta lipstick alizokuwa amezipakaza yeye mwenyewe wakati akimla mate mpenzi wake. Hata mimi nakupenda sana Susan, alijibu Edgar, na Susan akaachia tabasamu matata na kuwasha gari. Safari ikaanza kuelekea Kibamba, huku Susan akionekana kuwa kimya kabisa kama kuna jambo alikuwa anawaza. Edgar kuona hivyo akatoa simu yake mfukoni na kuanza kucheza game, lakini akaona SMS mbili juu ya simu, moja ilitoka kwa Sofia na nyingine kwa Sofia. Ya Sofia iliandikwa hivi: sawa, jitahidi tuonane kesho, sitokwenda kazini. SMS ya mama Edgar iliandikwa maneno yaliyoshtua moyo wa Edgar. Mpenzi, nina hamu sana yani, utazama jana hujanifanya tena na kuzalia mtoto. Hapo akajibu kitu akazifuta haraka kabla Susan hajashtuka. Hivi huyo mgonjwa mzee Mashaka ni nani? Aliuliza Edgar akimshtua Susan alionekana kuzama kwenye mawazo mazito sana. Ni mke wake, alipatwa na mshtuko asubuhi, lakini yupo vizuri tu, alijibu Susan wakati wanakata kona kuingia Kibamba. Oh, nimekumbuka. Hebu simama, alisema Edgar wakati wanapita magenge kuelekea kwao, Na Susan alisimamisha gari bila kuelewa alichokuwa amekumbuka Edgar. Zaidi alimuona anashuka kutoka kwenye gari na kuelekea kwenye genge moja na kununua malimao. Susan akatabasamu kidogo. Ananipenda sana huyo mwanaume, ila kuna kitu inabidi nimwambie, maana bila hivyo hatuwezi kuishi kwa amani, aliwaza Susan wakati Edgar akiingia kwenye gari na mfuko wa malimao. Na kama ulikuwa hujui, mpaka leo Edgar alikuwa anatimiza milioni 12,500,000 ambazo alikuwa anazihifadhi kwenye begi lake la mgongoni ndani ya begi lake kubwa. Fedha hizo Susan hakuwa anazijua. Asante kwa kunijali mume wangu, alisema Susan akipokea ule mfuko na kuweka vizuri. Wakaondoa gari na kupita kwenye bucha la nyama la Lasi kwa ajili ya kununua nyama za kula siku ya leo. Mama Sofia baada ya kuhakikisha kwamba ameweka mipango yake vizuri, akavaa kanga moja tena bila kuvaa hata chupi. Akamtuma binti wa kazi aende kwenye ile grocery ya jirani akanunue bia za kutosha aziweke kwenye friji, maana anamjua mume wake huwa hawezi kufanya mapenzi bila kunywa pombe. Kisha yeye mwenyewe akaingia jikoni na kuanza kuandaa chakula maalum kwa yeye na mume wake. Na hata mzee Mashaka alipofika pale nyumbani alimkuta mke wake akiendelea na mapishi akisaidiwa na binti wa kazi. Alipomtazama jinsi alivyovaa akajikuta hata dudu inasimama, ukizingatia mke wake ameshamwambia kuwa leo anatamani dudu, tena amebaniwa kwa miezi mitatu, tena ukijumlisha na ile ambayo yeye alikuwa analeta pozi, inakaribia mwaka hajagusa kitumbua cha mke wake. Oh, mgonjwa anapika tena, alisema mzee Mashaka akiwa amesimama kwenye mlango wa kuingilia jikoni. Mgonjwa nitakuwa mimi. Tena nimeagiza bia za kutosha, maana sijapewa dawa hata moja, aliongea Mama Sofia akiinuka na kumshika mkono mume wake wakiongozana sebuleni. Baada ya kuhakikisha mume wake amekaa, Mama Sofia akachukua bia moja na kumfungulia mume wake, akaimimina kwenye glasi kisha akamnyosha kidogo. Mzee Mashaka alichanganyikiwa kidogo kwa mapenzi ya ghafla aliyoyaonesha mke wake. Isije kuwa ananizuga, ameshasikia issue ya Susan anataka kuniua, aliwaza mzee Mashaka. Akaona bora aulize kilichomfanya mke wake azimie. Hivi mke wangu, kitu gani kilikushtua asubuhi? Aliuliza mzee Mashaka akijua kuwa jibu lolote la mke wake litampatia ukweli wa mambo. Mwenzangu, sijui niite furaha, sijui niite nini, alijibu mke wa mzee Mashaka akimchanganya mzee Mashaka. Eti furaha mpaka uzimie? Hebu niambie na mimi nizimie, alitania mzee Mashaka akijaribu kuyasoma mawazo ya mke wake. Mwanao mjamzito. Kauli hiyo ilipenya vizuri masikioni mwa mzee Mashaka. Wacha we, kwa hiyo nitakuwa babu? Aliongea kwa furaha mzee huyu akiamini kwamba mwanae kwa mimba hiyo atampatia heshima ya kuwa babu. Tena je, kuitwa bibi mchezo? Yaani leo nitakunywa mpaka nicheue na ole wako nibanie, aliongea Mama Sofia akichukua bia moja na kuelekea nayo jikoni. Ukimaliza niambie je nikuhudumie mume wangu, aliongea Mama Sofia na kumfanya mzee Mashaka atabasamu na kuwaza. Maisha yangekuwa hivi kila siku, si ningeshapaswa kunenepa mimi. Bwana Kazole alikuwa ameshafika dukani kwa Bwana Kalolo. Niambie Kazole, umekuja na dili gani leo? Aliuliza mzee Kalolo baada ya kusalimiana na Bwana Kazole. Dili litoka wapi bwana? Nimekuja na shida tu leo. Niazime kama 100,000 hivi, inisaidie siku mbili hizi nitakurudisha kwenye mshahara. Aliongea Bwana Kazole na mzee Kalolo hakuwa na kipingamizi, akampatia fedha aliyoitaka. Hapo Bwana Kazole akaaga na kuondoka. Huyu mjinga achana naye bwana, wacha mimi nikale maisha na mtoto wa ukweli. Tena leo sina haja ya gharama za guest, nalala naye nyumbani, aliwaza Bwana Kazole akitoa simu yake mfukoni na kumpigia yule mwanamke wake wa pembeni. Huyu mwanamke alikuwa ni Siwema na midai alikuwa amelala kwenye godoro lililotandikwa chini, huku mwenzake Hawetu akiwa amekaa pembeni yake akinywa chai na mandazi. We, amka upokee simu bwanako anapiga, alisema Hawetu akitazama simu ya Siwema. Mtu mwenyewe leo hana kitu, jana alimaliza mkwanja wote, alisema Siwema akikata simu na kuiweka pembeni. Simu ikaanza kuita tena. Tatizo wewe hujui mchongo. Kama vipi pokea simu alafu tumfanyie mchongo wa maana, alishauri Hawetu na Siwema akapokea simu. Ni aje mtu tunachelewa kupokea simu? Kwa sauti hiyo na uongeaji wa Bwana Kazole ilimjulisha Siwema kuwa bwana wake ana fedha ya kutosha. Nilikuwa nimelala mwenzio, nimechoka, aliongea kwa sauti ya kishangingi akiigiza kudeka. Hapo wakapanga kukutana jioni, wakibadili eneo la kukutana waende baa nyingine. Na tena sijui kwa jana hatukujua kumbe amekimbilia kwa bwana. Sasa leo tutalala nyumbani kwangu, aliongea Bwana Kazole kwa kujitapa, na Siwema akamsimulia rafiki yake alichoambiwa na mpenzi wake. Sasa tumeshafanikiwa, mradi tukubaliane tu, alisema Hawetu, nao wakaanza kupanga ya kwao.
Edgar na Susan walikuwa wametulia sebuleni huku Susan akiwa amejilaza na kuegamia kifua cha Edgar wakiwa juu ya kochi kubwa wanatazama TV. Edgar, mimi nina wazo moja mpenzi. Sijui kama utanikubali. Aliongea Susan akijigeuza na kumtazama Edgar usoni. Kwa nini ukatalie mama? Wewe ongea tu, alijibu Edgar akichezea nywele ndefu za Susan. Mimi nimepata wazo. Naona kama hapa da tutaishi kwa amani, hasa kutokana na uhusiano wangu na wakina Sofia na baba yao. Nataka niombe uhamisho tuhamie Songea tukaishi huko. Haya jamani, je, wazo la Susan litafanikiwa? Na vipi mzee Mashaka atakula kitumbua cha mke wake? Na vipi kuhusu Joyce, yuko wapi? Hana kibendi na yeye? Basi akisha unaungana nami katika sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba. Kumbuka ndani ya SMix App simulizi inatolewa bure kabisa kila siku moja moja, na kama bado huja download SMix App basi jua kwamba unachelewa sana, maana simulizi pengine yote kabisa inapatikana bure ndani ya SMix App. Sasa unangoja nini? Jinsi ya kuipata SMix App, ingia Play Store, search SMix App kwa kuunganisha maneno yote bila kuacha nafasi na kuwa neno moja, huku ile app ya mwishoni ikiwa na p mbili. SMix App ndo habari ya mjini. Twende pamoja katika sehemu ya pili. Tukutane ndani ya Mama Mwenye Nyumba, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Karibu sana katika sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba. Katika sehemu ya kwanza msimu wa pili tuliishia pale ambapo mama mwenye nyumba Susan alikuwa anampa wazo Edgar la kuweza kuhama kutoka Dar es Salaam na kuhamia Songea ili waweze kuishi kwa amani, lengo ikiwa ni kukimbia familia ya kina Sofia pamoja na mzee Mashaka kutokana na uhusiano waliokuwa wameutengeneza. Je, wazo hilo lilifanikiwa? Majibu utayapata ndani ya sehemu ya pili ya msimu wa pili. Nikukumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo na msimulizi wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na kumbuka kwamba ndani ya SMix App ndipo unaipata simulizi bure kabisa. Hivyo hakikisha kwamba una SMix App ndani ya simu yako. Ungana nami tuendelee na sehemu ya pili, Mama Mwenye Nyumba msimu wa pili. Moyo wa Edgar ukashtuka kwa furaha akiwa hajaamini kile alichokisikia. Kwa nini tena mama? Aliuliza Edgar akiwa ameshtuka kidogo. Tulia kwanza mpenzi, utanielewa tu, aliongea Susan akijiweka sawa. Unajua mume wangu, lazima tuwe huru. Kumbuka jana nilipokuwa nimemfumania mzee Mashaka, Sofia aliona. Kwa hiyo lazima atachukulia vibaya. Tofauti na mwanzo. Isitoshe kwamba tutaweza kuwa huru endapo kwamba tutakuwa hatupo karibu na mzee Mashaka. Kumbuka kwamba amenigharamia vitu vingi sana kutoka nikiwa chuo mpaka sasa. Unadhani nitamkwepa mpaka lini? Au unapenda kwamba adoe mali zako? Aliongea Susan akionyesha kuwa hatani. Okay, ni wazo zuri. Pia kule mkoani tunaweza kufanya mambo mengi sana ya kimaendeleo. Sasa vipi kuhusu hii nyumba yako? Aliuliza Edgar akiendelea kuchezea nywele za mpenzi wake. Nyumba yangu au yetu? Hii tutaikodisha kwa benki yetu iliyofanya kazi. Nao watalipa fedha nyingi sana, ikiwa ni pamoja na kuifanyia ukarabati mara kwa mara. Ila tutabakiza chumba kimoja tu kwa ajili ya kufikia pindi tutakapokuwa tunatembelea huko, alisema Susan, na Edgar akaunga mkono. Hivi Edgar, unajua mchezo unaofanya ni hatari sana? Aliongea Susan, na moyo wa Edgar ukashtuka nusu asimame, akijua kwamba amesanukiwa mchezo wake anaofanya na kina Mama Sofia. Mchezo gani tena? Aliongea Edgar akijitahidi kujizuia hali yake ya mshtuko isionekane waziwazi. Si hivyo unavyochezea nywele jamani? Mwenzio hamzi na panda eti. Kusikia hivyo Edgar alishusha pumzi kwa nguvu. Kumbe hivyo tu, kwani kuzishusha bei gani? Hapo Susan hakujibu kitu zaidi, aligeuka na kuingiza mkono wake kwenye bukta ya Edgar na kutoka na dudu, kisha akaichezea kidogo na kuanza kuilamba kwenye kichwa chake na kuidumbukiza mdomoni akiinyonya. Siku hizi alikuwa mzoefu sana kwenye kunyonya dudu. Ilikuwa saa 8 mchana, mida ambayo mzee Mashaka na mke wake walikuwa wameshamaliza kula na sasa walikuwa wanaendelea kunywa bia, huku mume akiwa amekaa kwenye kochi moja dogo la watu wawili. Binti wa kazi alipewa ruksa ya kwenda kutembea baada ya kutoa vyombo vilivyotumika kusafisha meza. Kwa hiyo walikuwa wamebakia wawili tu pale nyumbani. Mke wangu, siku hizi unazidi kunawili. Yaani unarudi kama miaka ile na kufukuzia ulipokuwa unakuja dukani kwangu, aliongea mzee Mashaka ambaye kiukweli leo hii alimuona mke wake amekuwa kama mpya kabisa. Alafu mimi nilikuwa mshamba kweli yani. Eti ukanionga soda? Wote wakacheka kidogo akionekana kilevi kimeanza kuwakolea.
Alafu ulikuwa unazinywa? Unajua nilikata mtaji wa soda kwa ajili yako wewe. Ilibidi nikaazime fedha kujazia yani. Walikumbushana mambo ya zamani wazee hawa. Baba Sofi, mimi nimezidiwa bwana, aliongea Mama Sofia akianza kufungua mkanda wa suruali ya mume wake. Okay, hata mimi nipo hoi hapa, aliunga mkono mzee Mashaka huku akimsaidia mke wake kutoa mkanda wa suruali na kuishusha nguo yake ya kukusanyia pamoja na boksa. Alipomaliza akamwona mke wake akishika dudu yake iliyokuwa imesimama na kuichezea kidogo huku akiinama uso wa dudu. Hapo mzee Mashaka akadua kidogo, maana toka miaka ya 90 mwanzoni wafunge ndoa hakuwahi kuona hata siku moja mke wake akisogeza dudu yake karibu na uso wake. Zaidi ilikuwa ni kifo cha mende ingiza au kichuma mboga chomeka, haina mbwembwe kama hiza kina binti wa jana. Mshangao wa mzee Mashaka ulizidi zaidi baada ya kumwona mke wake akisogeza dudu mdomoni na kuilamba kidogo kwenye kichwa dudu hiyo na kuingiza mdomoni na kuitoa kidogo, kabla hajamshuhudia mke wake akidumbukiza yote na kuanza kunyonya vyema. Mzee huyu akajikuta akianza kugumia kwa utamu alioupata. Mke wangu, kumbe unaweza hivi, siku hizi sitachelewa kurudi nyumbani, alifunguka mzee Mashaka huku mke wake akiendelea kunyonya dudu kimya kimya. Utajiju, kwani Suzana kunyonyagi? Alijisemea mama huyu kimoyomoyo, na mama Sofia aliendelea kunyonya mpaka alipoanza kuona chumvi chumvi inazidi kwenye dudu ya mume wake sambamba na miguno ya utamu. Anaweza kujua kabla hajaingiza, alafu mpango wangu ukaishia njiani, aliwaza mama Sofia kwa kitoa dudu mdomoni mwake na kusimama na kuitoa ile nguo aliyojifunga, akabaki uchi kabisa, akainama akishikilia meza. Hapo mzee Mashaka akajua anatakiwa afanye nini, akainuka na kumsogelea mke wake kwa nyuma, akakamata dudu yake na kuilengesha kwenye kitumbua cha mke wake, kisha akaanza kupampu nje ndani. Alipiga kama mara 5 hivi, akaanza kuongea maneno mfululizo. Mke wangu, nani yako tamu sana, yani kuliko zamani, alafu ina moto. Wakati huo mke wake Bwana Mashaka alikuwa anahesabu viuno vya mume wake, ile anafika cha 8 akashangaa mume wake ameganda huku akiwa amekandamiza dudu kwa ndani. Oh, oh, mchezo ukaishia hapo. Pole mume wangu jamani, leo umejitahidi sana, yani nusu unitoe roho. Unaona tatizo la kukaa muda mrefu, yani umekuwa na nguvu maradufu, alisema Mama Sofia akifuta dudu ya mume wake kwa kitenge alichokuwa amekivaa mwanzo. Tena na jinsi ulivyo mtamu, jioni tena, aliongea mzee Mashaka baada ya kupewa sifa na mke wake, pasipo kujua mke wake alikuwa na wazo yake moyoni. Imekula kwako, umeshanitia mimba. Alafu ungejua kwamba hujanishtua hata mshipa mmoja zaidi ya kunichafua tu. Alafu Sofia mchezi sana, hajaona wanaume wote mpaka akamfuata Edgar. Mama Sofia alitembea kuelekea chumbani akimwacha mume wake anapandisha suruali. Yaani yule kijana simuachi hata kama atakuwa mume wa Sofia. Aliendelea kuwaza Mama Sofia akiwa chumbani anajifunga kitenge kingine. Kwa upande wa Sofia alikuwa amejilaza kitandani kwake, chupa za bia za kutosha chini ya meza na moja iliyofunguliwa juu ya meza, akipanga mchongo wake jinsi ya kutumia fumanizi la jana la Susan na baba yake kumpata Edgar. Wakati mwingine alivuta picha akiwa na Edgar kama mke na mume huku wamepata katoto kao katakazaliwa. Picha hiyo ilimfanya atabasamu kidogo. We ngoja, kesho ndo kesho. Kwanza na jaribu kwa Edgar, kisha na kisano kwa baba, alafu yeye atanipa majibu, aliwaza Sofia akiendelea kujimiminia bia. Kuhusu mama ataelewa tu, sijui anamuona mtoto, yana angejua. Masaa yalienda, mida ikapita, jua likazama. Hatimaye saa 1, 2, 3 za usiku ndo muda ambao Bwana Kazole na hawala wake Siwema walipoingia nyumbani kwa Bwana Kazole mtaa wa Mfaranyaki, wakiwa wamelewa sana, wakiwa wameshatumia fedha 40,000 na kubaki na 60 ambazo Bwana Kazole alikuwa ameazima kwa mzee Kalolo. Karibu sana mama, jisikie upo nyumbani. Tena ukiweza kesho amia na mizigo yako kabisa, aliongea Bwana Kazole akiingia ndani huku anayumba yumba kwa ulevi. Asante baba, mbona mimi ni wako tu. Walikokotana mpaka juu ya makochi ya kizamani wakijibwaga juu yake. Yeye si anajifanya ameondoka? Ngoja niweke kitu, maana watu wanasema kwamba toa kitu weka kitu, alisema Bwana Kazole akijizoazoa kuelekea kwenye TV kwa lengo la kuiwasha, lakini kabla hajaifikia TV mahali ilipo akasikia mlango ukigongwa. Wewe Kazole, umesikia hiyo? Alisema Siwema akitaka kwenda kufungua mlango. Wewe mwanamke, umeshachelewa, nenda ulikolala jana. Mwenzie ameshawahi, aliongea Bwana Kazole akiwahi kumzuia Siwema asifungue mlango akizani ni mke wake. Hapana shemeji, mimi hawetu.
Ilisikika sauti ya Hawetu kutokea nje ambaye walitoka na kuachana muda mchache uliopita baada ya kuwa wameshapiga bia za kutosha. Oh, shemeji vipi tena mbona? Hapo Bwana Kazole akaufuata mlango na kuufungua. Ile anafungua tu alikutana na ngumi nzito ya usoni iliyomtupa chini ikifuatiwa na teke la ubavuni. Mama, nakufa! Yowe hilo lilimtoka Bwana Kazole huku akishuhudia njemba kama tano hivi zikiingia ndani. Oh, mume wangu jamani, naomba unisamehe. Bwana Kazole akashangaa kusikia Siwema akiongea maneno hayo, akajua ameshafumaniwa. Kitu ambacho hakutegemea ni kwamba Siwema ni mke wa mtu. Maana toka ameanza mapenzi yao alijua kwamba anakaa chumba kimoja na Hawetu. Sasa huyu mume wake vipi? Kabla hajapata nafasi ya kuhoji, Bwana Kazole akashtukia akikanyagwa usoni. Mtaniua jamani, alipiga kelele Kazole. We, kimya. Jamaa mmoja kati ya wale watatu alimwambia Kazole huku akichomoa kisu alichokuwa amekiweka kiunoni mwake na kumtisha Kazole, yani shemeji yake na Edgar. Hapo Bwana Kazole akatulia na kilichofuatia ni kumfunga kamba Bwana Kazole ikiwa ni mikononi na miguuni. Pia walimziba mdomoni kwa kumfunga nguo, na baada ya hapo akawashuhudia wale jamaa waliodai kwamba wanafumania wakisaidiana na wakina Siwema kufunga vitu vya mle ndani kama vile anataka kuhama, huku wakishirikiana na mtu ambaye hawakujua anahusika nini na tukio hili. Na baada ya dakika chache akapata jibu. Ni baada ya kushuhudia gari aina ya Fuso likipaki mlangoni kwake na kuegesha mlango wa bodi kwenye mlango wa nyumba yake ile ya kupanga, na lile gari lilikuja na vijana wengine wawili ambao walijiunga na wakina Hawetu na kuanza kubeba vitu vyote na kuvipakiza kwenye gari, na mwisho wa siku alisachiwa mfukoni na kuchukuliwa 60,000 iliyobaki. Kisha wale jamaa pamoja na wakina Siwema wakaingia kwenye gari na kuondoka zao wakiwa wamebeba kila kitu mpaka nguo za Bwana Kazole na mke wake, wakimwacha Bwana Kazole akiwa na nguo alizobakiwa tu, huku ndani ya nyumba wakionekana kama nyumba mpya ambayo bado haijaanza kukaliwa na mtu. Kiukweli Bwana Kazole hakuamini macho yake, japo alikuwa amelewa, lakini alianza kulia kilio cha kimya kimya na machozi tu ndiyo yalionyesha kuwa huyu mtu alikuwa analia. Usiku huo nyumbani kwa mzee Mashaka mambo yalikuwa ni moto moto, hasa baada ya kupiga mechi ya pili usiku huo. Mke wangu, hujaniambia kama unafahamu huyo kijana aliyempatia Sofia ujauzito, alisema mzee Mashaka akiwa kitandani na mke wake. Sijawahi kumueleza, ila ngoja nimpigie ili kesho alete gari na ikiwezekana basi uongee naye, aliongea mama Sofia huku akichukua simu yake na kutuma ujumbe kwa mwanae Sofia akitumia ujanja mume wake asione anachokiandika. Kuhusu ujauzito, nimefurahi sana mwanangu. Tena jitahidi huyo Edgar uishi naye kwa namna yoyote ile, na pia kesho mapema njoo na gari langu, na baba yako anataka kuongea na wewe. Akaituma kwa Sofia, na baada ya hapo kila mmoja akajiweka tayari kulala akiwa na furaha tele moyoni. Mzee Mashaka alifurahi kupata vitu ambavyo hakutegemea kama mke wake angekuwa anaviweza. Sina haja ya kuhangaika sasa, nitabaki na Susan na mke wangu tu. Wakati mzee Mashaka akiwaza hayo, mke wake aliwaza yake. Sasa huyu mtoto atalelewa na mzee Mashaka. Edgar atakuwa anamkuza mwanae tu. Huyo Sophie si kimbelembele chake mwenyewe. Hata akiolewa naye kanisani, siwezi kumwacha yule mtoto. Na vile anavyojua kung'ania kitumbua. Siku ya pili saa 12 asubuhi, watu wakiwa na pilikapilika za kwenda makazini, ndipo jirani mmoja ambaye jana aliona pilikapilika za kuhamisha mizigo akijua labda jirani yake anataka kuhama, na yeye kwa kuona Bwana Kazole ameamua kuhama bila kuaga, akaamua kutulia bila kwenda kumuuliza kulikoni. Na mida hiyo alikuwa anapita mbele ya jumba Bwana Kazole, na ndipo alipoona kuwa mlango upo wazi, na alipoangalia akaona kama kuna mtu mle ndani amelala chini. Akachungulia vizuri na kumwona Bwana Kazole akiwa amefungwa kamba na kuzibwa mdomo. Ha, kumbe alivamiwa. Siku hiyo ya Jumatatu, Susan alimwomba Edgar ampeleke kazini kwa gari kisha arudi nalo nyumbani. Maana kwa muda walioishi pamoja, Susan alifanikiwa kumfundisha mpenzi wake kuendesha gari na kuweza vizuri tu. Na saa 1:30 alikuwa ameshafika kwenye eneo la benki la Wananchi. Edgar alisimamisha gari kisha Susan akampiga busu Edgar, kisha akashuka kutoka kwenye gari na kuelekea kwenye jengo la ofisi, huku Edgar akigeuza gari na kuondoka zake. Wakati Susan anaufikia tu mlango wa jengo la benki akashtuka kuguswa begani. Aligeuka na kumtazama aliyemgusa. Dada Suzy, mbona hujamwambia Edgar aje kunisalimia? Alikuwa ni Monica, na hapo Suzy akabaki ametabasamu.
Ungenishtua ningemwambia je kusalimia, basi tamuona jioni, alijibu Susan huku akiongoza na kuingia ndani. Yaani nimependa unavyoishi na kaka yako, yaani mnachumiana wenyewe yake mdomoni, aliwaza Susan akiweka vitu vyake vizuri na kukaa kwenye kiti chake cha ofisini. Na baada ya kukaa haikupita dakika 5 akasikia mlango ofisini kwake unagongwa. Ingia, alikaribishwa Susan na mlango ukafunguliwa, akaingia Sofia huku tabasamu likiwa limetawala usoni mwake na moyo wa Susan ukalipuka pa. Kumbe basi Susan aliamka asubuhi na kukuta SMS kutoka mama yake iliyompongeza juu ya ujauzito na akimtaka apeleke gari pamoja, ikiwa ni pamoja na kuongea na baba yake juu ya ule ujauzito, lakini alishindwa kujibu kwa sababu hakuwa na kifurushi chochote, hivyo akapanga atajiunga baadaye, ila ataenda tu kwao na kukutana na mzee wake, lakini akaona ni bora apitie kwanza ofisini kwa Susan akaongee naye kuhusu Edgar. Mambo kwa hiyo.